Dar es Salaam. Lote ukigusa pana historia yake. Ni mtaa wa Jaribu na Koja, Magomeni, jijini Dar es Salaam. Hapa ni nyumbani kwake, mezani kitini, yuko sanjari na maktaba yake imesheheni vitabu. Huyu ni mzee Mohamed Said.
Mimi naitwa Mohamed Said, nimezaliwa mtaa wa Kipata, mbele mtaa wa Swahili, nyuma mtaa wa Nyamwezi.
Safari sasa ya maisha ya kawaida wa Tanzania wakati huo kabla ya uhuru 1952 ndio nukta yako ya safari duniani imeanza hadi nafika 1961. Kuna kitu nakumbuka wakati wa uhuru?
Ngoja ngoja ngoja, nitakwambia kitu. Huko unakokwenda mbali, mimi nataka kukwambia maisha yangu mwenyewe kawaida tu.
Naam,
Pale Kipata nyumbani kwetu, mimi nimezaliwa nyumba ambayo hakuna umeme, nyumba hiyo haina umeme, hakuna maji ya bomba ya kupita kule, juu makuti, chini unaona imetengenezwa tu kawaida, nyumba kawaida kabisa. Lakini sasa hivi pale imejengwa ghorofa sasa hivi, afu baje inatekwa mtaani. Hivi vitu nakumbuka nilikuwa mdogo, kulikuwa na bomba mtaa wa Swahili na Kipata, bomba la maji pale ndio wanateka, na kulikuwa na watu wa mzega mzega mzega, manake ana kama debe mawili ya nani ya maji kwenye mti anapita mtaani. Na kitu kingine ambacho nakumbuka naambia, no, hakuwepo, anabeba tu.
hamna mkokoteni.
Sasa mama anatisha, na kuna wengine anabeba debe moja ile anapiga na spoke ta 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 anapita. Sasa akipita yule mama anasema, unaona wewe kama upende kusoma utakuwa kama yule, unauza maji. Alitutisha mama. Na alhamdulillah
Mtu anataka kupata historia kidogo tu uliyekwenda,
na karibu chuo kikuu, sababu ni chuo kikuu, lakini nimekwenda kozi nyingi za bandari ya Afrika Kusini, nimekwenda Zimbabwe, nimekwenda Egypt, nimekwenda Ufaransa. Hapo Uingereza nimefanya kozi mbili. Siku zile mambo yalikuwa mazuri sana, maana bandari ilikuwa na programu yake yenyewe ya kusomesha watu wake mambo ya bandari, kwa sababu huko tulikotoka ilikuwa bandari uhitaji elimu kusoma bandari, kubeba mzigo wa elimu gani? Lakini ilipokuja ile UNCTAD ya Umoja wa Mataifa, sasa lazima sasa watu wasome, ndio tukawa na sisi tulikuwa wahitimu wa chuo kikuu wa kwanza. Kwa hiyo kozi nyingi zikija tunapelekwa sisi wenyewe, walikuwa wanasema we could follow instructions, kwa hiyo tukaenda kusoma.
kwa maana kwamba ni mtu ambaye unafundishika.
Kila mtu anafundishika bwana, kila mtu anafundishika. Na
Na hii sasa ulitoka kwenye political science unakwenda kusoma mambo ya bandari, ilikuwaje hii?
mambo mengine ya bandari kabisa. Wenyewe bandari tu siku zile si ndio vijana wadogo, na bandari na mapesa inataka manake naye ipate ushindani, iwe na vijana na wanafunzi wake wenyewe. Na kulikuwa na fungu maalum la director general, kulikuwa na fungu la jumla jamaa, kila mtu anakuwa na dili, alafu kulikuwa na director general alikuwa na fungu lake maalum. Umepata kozi nzuri, ukienda kumwambia anaitizama ile, anazungumza na watu wa training, wakiona nafasi anasema mpelekeni. Mimi nilikwenda katika mradi, kwenye mradi huu wa fungu maalum.
Wakati wa uhuru umekukuta huko Moshi,
Niko Moshi. Na hiyo siku hiyo naikumbuka, wazee walikwenda Bomani, maana ndio walikuwa wanapandisha bendera. Hiyo siku naikumbuka, na tulikaa, hatukulala hata si watoto, tulikuwa barazani tunasikiliza radio. Siku ya uhuru 9 Disemba.
na unawakumbuka pengine matangazo yalikuwa kinasemwa nini na harakati?
Hapana, sio kumbuka mata, sikumbuki tulikuwa tunasema lakini tunajua kama leo inapata uhuru. Halafu zilikuwa pictures zinatoka kwenye magazeti nyingi nyingi tu. Mimi nilikuwa vile vile, mimi Mungu amenipa kipaji cha kuchora vile vile, najua kuchora. Kwa hiyo nilikuwa nachukua zile picha za Bibi Titi, za Mwalimu Nyerere zile, mimi ninachora kwenye karatasi yangu pembeni. Kwa kuwa wazee wetu walikuwa hawahusudu mambo hayo. Kama angeweka tungekuwa na kitu ambacho cha kuonyesha. Hivi ndio vitu ambavyo nakumbuka.
Ndugu Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi Katika shida na raha. Nyerere baba wa taifa, Nyerere jemedari wetu, Nyerere baba wa taifa, Nyerere jemedari wetu,
Kiongozi wetu Kambarage, kiongozi wetu, tunakusifu kiongozi wetu we, kwa kazi kubwa unayoifanya ya ukombozi.
Nyerere baba wa taifa,